Ya national government imeletwa hapa. Nataka kuwakumbusha ya kwamba sisi huko mjini Garissa tuliwaletea Azimio la Umoja, na baada ya hapo candidate wetu wa president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametangaza rasmi ya kuwa yeye ni candidate katika election ya 2022. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha ya kwamba Abdi Umar amesema ya kwamba president amesema atatuelekeza, mwelekeo yake imetokea, chaguo lake ni Raila Amolo Odinga. Mimi ndio campaign coordinator yake ya North Eastern na Marsabit na Isiolo, na sisi nataka kuwahisi na kuwauliza na kuwaomba ya kwamba candidate wetu ni Raila Amolo Odinga, na inshallah tutamlete, tutamkaribisha, tutafanya hesabu na yeye, na nina hakika atatuongoza vizuri. Kwa hayo hii mambo ya Tanga Tanga, ile sister yangu Anaba amesema, nafikiri sisi watu ya Garissa hatutaki kujihusisha naye. Nataka tuwe watu wa Azimio ambayo inaunganisha Wakenya wote, na ni Azimio ambayo inashirikisha watu wote. Na Mheshimiwa Rais umri wake, birthday yake. Kwa hivyo nataka kuwauliza tukiwa watu wa kaunti hii, tumchague Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Midda kale oo wiilkan abtigaan u ahay Cabdikariim, waxaan u malayaa wax siyaasi fara badan buu isu dhex wadaa, dadna wuu jecel yahay, dadna wuu neceb yahay. Marka waxaan rabaa tiisaaba saabatee tiis inuu ku ekaado arrintan intuu governor dadkan Garissa County waa u talin, nin walbana wixii uu Ilaahay u qoruu ka heli. Asaga waxaan badan uu dhabarka ku wato waxaan rabaa inuu iska daayo. Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan u yeedhi intaa ku mkaribisha bana DPP uje useme machache, alafu malike bana county, bana regional commissioner atufungie.
Asante. Shukran Adher. Shukran Adher. Unajua ni Adher yangu japokuwa ni governor. Shukran Adher. Bwana.
Hii ni miezi ya 6 tangu nije hapa, lakini hata hivyo niliwahi kufanya kazi hapa nikiwa kijana, nikiwa DO Dadaab, na wakati huo tulikuwa natembea sehemu hii, ilikuwa ni division changa kabisa, na wakati huo kulikuwa na challenges mingi sana baina ya refugees na host community, na serikali ilijaribu sana kutatua, na wakati huu tunashukuru sana kwa sababu serikali kuu kupitia na pamoja na World Bank imeleta ile program ya K Dr. Deep ambayo imesaidia sana. Na nadhani wakati huu tunaona maendeleo iko mingi sana. Kwa yale yote viongozi waliuliza, nadhani mkubwa wangu atajibu, lakini ya muhimu sana ni kuhakikisheni kwamba sisi tukiwa watawala hapa Garissa tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tuko tayari kushirikiana na wananchi wote ili kuweka amani, na hasa kuomba viongozi wale ambao wanaomba kura, tafadhali tuombe kwa amani ili tuhakikishe kwamba wananchi wanakaa sawasawa bila fujo yoyote. Kwa haya machache ningependa kuuliza kabla sijamwalika DPP